Kazini wanaishi kwa hofu ya kuvamiwa na nyati ambaye aliwashambulia kijana na mzee mmoja na kuacha na majeraha hivi karibuni. Wakazi hao wanalalamika kwamba mashamba yao yamekuwa yakivamiwa na wanyamapori na kuharibu mimea yao. Wanasema wamezoea kulala nje ili kujaribu kulinda mashamba yao dhidi ya wanyamapori.
Na nyati imekuwa ikitusumbua. Kama hii msimu last week ilikuja ikapita pale chini ikaenda mashamba zingine huko chini na ikarudia hapa ikakula. Na juzi kuamkia jana pia iliingia na ikakula. Jinsi ambavyo mnaona vile imekula, imekula pale, imekula hapa. Hapa ilikuwa imeharibu fence, ni kutengenezwa ilitengenezwa.
Sisi tumelimanga kila wakati, hakuna kitu tunafuna. Nyati inakuja inakula kila msimu yote, tukilima nyati inakula. Hata hiyo nini dhara tukipanda ya kuipea ng'ombe zetu zinakuja inakula mpaka hata tunahangaika tutapea nini ng'ombe.
Ukweli ni kwamba tuko na shida sana na hasa na hizi wanyama haswa sana sana ni nyati, ndizo wanyama ambaye anatusumbua sana hapa, wanakula mashamba.
Naam, tugeukie masuala ya elimu ambapo huku wazazi wakiendelea kujiandaa ili kuwapeleka watoto